Yani nime nani, ngoja, kwa nini nimewapenda sana wakina Harmonize? Mimi namsapoti Harmonize, simsapoti Diamond Platnumz. Mimi ni dada ambaye ninajiheshimu, ni dada ambaye napenda vipaji.
Miaka 40 chini ya jua, MIRIAM ODEMBA. Hongera sana sister.
Ndio. Asante sana, asante sana. Nimefurahi sana kwa sapoti yenu mliokuja kunipa kama mlivyoona. Yani nimepewa kweli sapoti kubwa sana. Mmewaona kuna ma legendary hapa, kuna Dija Kopa, kuna Mama Hamisa, kuna Patricia, yani wale wakongwe wote nimeamua kualika kusherekea nao 40 birthday ya MIRIAM ODEMBA na kupromote pia nyimbo yangu ya Rafiki, kwa sababu hawa ni ma legend ambao nimewashirikisha kuja hapa waweze kuja kujumuika nami katika birthday yangu ya MIRIAM ODEMBA. Yes.
Nadhani kwamba sasa hivi ndio muda sahihi wako kwa wewe kuingia kwenye muziki.
Muda sahihi kabisa mimi kuingia kwenye mziki kwa sababu najuana na kina Kanye West, Beyonce. So ni muda sahihi wa mimi MIRIAM ODEMBA kuingia kwenye mziki na pia bado naendelea na wana mitindo.
Utafanya muziki kama biashara au utafanya tu kwamba unataka kuelimisha jamii juu ya kitu fulani labda?
Kuimba mziki, msubirie surprise iko nyingi sana. Biashara ya mziki nitaangalia na meneja wangu tutafanyaje kuhusu mimi MIRIAM ODEMBA nilipoanza mziki wangu wa Rafiki, na msubirie kuna miziki mingi sana iko jikoni.
Okay, Miriam, juzi tunaona umeposti kupitia Insta yako kwamba ulipata nafasi ya kuzungumza na Ibra. Pengine katika discussion zenu zilikuwa ni kuhusiana pia na muziki. And what's so special kwako wewe kuona kwamba Ibra kukupigia simu ni kitu kikubwa kwako, japokuwa huo unawasiliana na mastaa wengi sana wakubwa zaidi duniani, lakini simu ya Ibra ilivyoita kwako ukaona kwamba ina thamani kubwa sana mpaka ukashare na Watanzania kupitia akaunti yake ya Instagram.
Kwa kweli Ibra ni rafiki yangu, ni kupitia Harmonize nimemjua Ibra. Ibra napenda sana miziki yake na ni mdogo wangu, ananiheshimu na ananipenda sana. Yaani Ibra ananipenda mimi kama dada yake. Ndio maana yani kuna kipindi alinipa namba yake ya simu. Alinipa namba yake ya simu lakini nikawa yani mimi simpigii simu. So kuna siku akanipigia simu. So nikasema kwa kweli nimefurahi, kuna namba za masuperstar wengi ninazo kwenye simu yangu. Lakini Ibra kunipigia simu nilifurahishwa, nikasema wow, kwa kweli mdogo wangu amenikumbuka, akanipigia simu, nilifurahi. So hiyo imenipa furaha, Ibra kanipigia simu.
Sawa, lakini pia tutugusie hili kidogo la juzi ambalo lilitrendi sana na wewe pia ukatokea kuzungumzia kwamba oh, mna msakama Wema na nini na nini kuhusiana na issue zima ya gari ya Wema. Tumeona Wema jana ameweza kukana kwamba yeye hajaomba msaada wowote kwa watu, either wamchangie kupata gari au nini. Wewe ukiwa kama model wa kimataifa na ulisimama mbele kumtetea Wema, pengine ulipata nafasi ya kuwasiliana na Wema privately kwamba issue iko vipi au unaweza ukafanya hatua hizi na hizi ili kuweza kukomesha hili swala la kusakamwa kwenye mitandao.
Kwa kweli nilimtetea Wema kwa kitu kimoja. Mimi I don't have any comment for that. Kitu ninachohitaji naomba waangalie Rafiki. Waangalie nyimbo yangu ya Rafiki, watajifunza mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi.
Sema ushamalizana na WCB kuhusu ulichokiandika siku ile
Yeah. Siwezi. WCB tena naenda kesho, naenda kesho WCB mtaniona. Yeah.
So mahusiano yenu yapo kawaida na WCB na uongozi
pamoja na ujumbe wote kuhusiana na Zuchu, shughuli ile.
Jamani, si mmeona hapa Wasafi au mjaona hapa Wasafi? Wasafi mbona wapo? Na wananipa support.
Diamond akukupigia simu.
Kwa sababu mjamuona Diamond hapa, mnaona Diamond hajanipa support.
Kwa hiyo bado ushikaji
Ushikaji wa Miriam na MIRIAM ODEMBA na Diamond bado upo. Diamond ni mdogo wangu, nasapoti kazi zake na Diamond anasapoti kazi zangu. Hata jana nimetoka kuongea na meneja yake Salam. Sema ingetakiwa aje, akaniambia kuna shughuli anazo leo ndio maana hakufika. Lakini mnavyoona akina Uwoya, akina Diamond, kila mtu ananisapoti hapa Tanzania. Pia ningependa kumshukuru Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kuangalia Nyimbo yangu ya Rafiki na dedicate nyimbo ya Rafiki kwa rais wetu Mama Samia. Nakupenda sana mama. Asante. Kwa nini yani nime nani ngoja, kwa nini nimewapenda sana wakina Harmonize? Mimi sina utimu kwa kweli, sina utimu, sio tu yani nakuwa na msapoti Harmonize au na msapoti, yani simsapoti labda Diamond Platnumz au simsapoti Zuchu. Mimi ni dada ambaye ninajiheshimu, ni dada ambaye napenda vipaji. Kwa Tanzania kwa kweli mimi ningependa yani kuwapa ushauri wa Tanzania, tusipende kuweka makundi kwa kweli, kuweka sijui kundi la Wasafi, kuweka kundi la WCB au kuweka kundi la kina Konde Gang. Yani sisi ni wamoja, Watanzania ni watu wamoja. Tuungane kama vile muungano, tuungane kama vile yani Tanzania ni moja. Tanzania ina nguvu. Tukibebana kwa kweli tutaleta maendeleo makubwa, tutaibeba bendera yetu ya Tanzania. Unaona, ukienda nje au uende kuitwa yani MIRIAM ODEMBA, unaitwa jina lako Tanzania. Diamond Platnumz akienda Amerika anaitwa Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Harmonize akienda nchi za nje anaitwa Harmonize ametoka Tanzania. Wananchi wa nje au yani tuseme yani wananchi hapa wa Tanzania wanapenda kuweka nani mambo ya utimu, lakini nchi za nje hawana mambo ya utimu. Rihanna, Beyonce, Kanye West wanakuwa wanasapotiana. Kwa nini sisi tusiache kusapotiana? Tupendane, tusapotiane kwa kweli. Wasikilize mziki wangu wa Rafiki, wasikilize message ambayo message, yani kuna vitu vingi sana vimenigusa vipo kwenye nyimbo, unaona. Kwa kweli tushikane mkono, unaona, kwa sababu yani hata rais ana bodyguard yuko nyuma, yule kamanda wa majeshi anamlinda. Sasa wewe ni nani ambaye hutaki kumshika mkono mwenzako? Huwezi kufika maishani kuwa juu. Hata yule Queen Elizabeth wa England ana wafuasi wengi, ana watu wengi sana ambao wanamlinda, wanampa support. So kwa nini yani tunakuwa tuna utimu? Kwa kweli tupendane. Yeah.
Asante sana.
Asante.